Itakomea neema. Bandugu, tena leo hapa. Hii dhehebu ndio iko na wasomi wa mingi mdunia. Ba professeur ordinaire wa kwanza wa Katolika. Amen.
Amen.
Mumande mzima Roma inajawa na wasomi na wasomi. Ale sasa basomi. Msomi mzima anakuja kwa sanamu. Akili ya dunia ni nini?
Nyingi.
Upumbavu mbele za Mungu. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Pia mingi Roma ilaka mpoze. Paka bakabatilia siku kudanganyana. Amuyui.
Hatari kabisa.
Amujui. Amujui. Le 1er avril. Siku gani ya kudanganyana? Na mko mdanganyana, ase na mfurahi tu. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Puissance romaine. Nyama yenye ilikuwa dunia ikaponda dunia, ikanyaga na mapaji kwa miguu yake. Rome tokea zamani, haiko leo. Ilianza kwa zamani na mpaka leo. Akafanya nini? Nini? Sumu vichwani mwao.
Wow.
Hivi ni mapoaso hii. Hii mapoaso. Tate wa baba sasa yake na uzee na uzee chapele mshingo. Muna 5 heures. Obora akunya rukuku akunya kanyanga ya makali me alamukie tu na chapele ende asali. Presence Rome. Amen.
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 Bandu momulizaki kuko na adimu Biblia. Mwenyewe naye alikuwaka anasali na mashapele. Mnaogopa kusema tu mnaona mzungu mbele yenu. Mzungu naye ni mtu, naye yuko na aje wokovu, naye okoka mjue Yesu Kristo. Amena.
Amen.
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 Yesu Kristo kwenye nyakati za mwisho anatumikisha watu mbalimbali, weusi na wazungu. Maana na ngojea unyakuo wa kanisa. Kanisa kunyakuliwa. Ndio kama ndugu mpendwa, wewe ambaye uko na sali na mashapele, uko kuni ya kwenda jehanamu. Uko kuni ya kwenda jehanamu.
Kweli kabisa.
Yesu yuko anakuja. Hao wote wako chini ya laana. Kama utakuwa na maswali ya kutuuliza, utakuja hapa uulize. Ukikufa na imani ya Kiroma unakwenda motoni.
Kweli kabisa.
Dhehebu la Katolika Romani ni treni yenye kwenda jehanamu.
Ndio.
Ni treni inapeleka watu wengi jehanamu.
Kweli kabisa.
Uko na padiri uko na Wakristo ngapi? Dunia mzima yote ni ya kwangu. Eske mbingu zinajua kama uko na Kristo? Ni chiffre zero. Ni chiffre zero. Neema iko ndugu mpendwa. Ndio maana tunasema hapa leo tunakuhubiri injili ya Kristo, masejo wake kunyakua kanisa lake. Ole kwa wale wote ambao wako katika ya miungu. Hiyo yote ni masanamu. Angalia Wakorintho wa pili 6:14.
6:14 wa Korinto wa pili.
Sindano na mimi akakamata kaka sanamu na katia hivi. Kwanza na hapa. Kanaambia sema ndio Mungu. Sasa atakuwa huyu mwenye kila saa uko kwa nini? Unasali na mtepa hivi. Uniambie, oh ndio Yesu gani? Yesu gani? Hapo kwa nini babu kanyana kwanza. Wewe peke ndio unakamata wewe peke ndio unafanya nini? Unavitengeneza. Franga yenu mko mnatosha, banapatia batengenezaji, babitengeneze maplastiki. Au mnaketa pale vile kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Maria mama wa Mungu, bandugu yangu. Mwe peke ndio mnavitengeneza. Franga zenu mwe peke. Sema vile.
Msifungiwe nira pamoja nao wasioamini, namna isivyo sawasawa.
Twende pale. Twende pale.
Kwa maana shirika gani ni katikati ya haki na uovu?
Kwa maana
Au upatano gani ni katikati ya nuru na giza?
twende pale na Kristo au yeye anayeamini anasema gani?
Na Kristo ana upatano gani pamoja na Beliali? Au yeye anayeamini ana sehemu gani pamoja naye asiyeamini?
Tena ina
Tena hekalu la Mungu lina mapatano gani pamoja na sanamu?
hekalu la Mungu liko na mapatano gani pamoja na sanamu? Amena.
Amen.
Shuka chini.
Kwa maana ninyi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema, nitakaa ndani yao, nitatembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Shuka pale. Shuka pale. Shuka pale. Shuka pale.
Kwa sababu ya neno hili, tokeni Kati yao Mkatengwe nao.
Tokeni. Mkatengwe nao. Bwana Hakuna Mungu mshapele.
Bwana anasema.
Ni masanamu. Angalia hapa. Wewe mwenye uko na minia kama umu mko Mungu. Hii sasa hii inakuwa kama ponda ponda. Tuna minia kama mko Mungu. Hii chapele yako ile unataka na mshingo. Taikata na kuiponda ponda. Hamna Mungu ndani. Umo.
Hakuna kabisa.
Nini? Mungu ndani.
Hakuna.
Chapele kaka basi bebu sio kasha chapele. Hakuna Mungu ndani, ndio ni ushanga.
Hakuna.
Ni nini? Ni ushanga na bukatakata pa chapele nye muko mnaona nayo. Eh?
Mungu hawezi kuwa.
Eh? Mama leo nataka mimi mkiuno. Tayari kabisa. Chapele asema muko Mungu. Ni ushanga huu. Ni ushanga. Nini mko naogopa ndani? Hamuna Mungu mwema chapele, ni Mungu.
Hakuna Mungu kabisa.
Tunaikata, tunaikata. Kwanza ikibidi hata kuchoma yote kulunguza, hakuna Mungu ndani. Asema msalaba. Nini hapo? Hapa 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 nakavunja. Nakavunja, hakuna Mungu muhivi yote. Mwende mbambie.
Amen.
Ukikufa Katolika na yeye mashapeli na kumoto. Wewe mapadiri mabote ni janamu.
Tena kweli kabisa.
Wewe makuni ya janamu. Yesu kwa kuya, muamini Yesu Kristo, musikufe na mapepo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Angalia katika Zaburi 54.
Kitabu cha Zaburi 115:4 yake naisoma mara moja kwa jina la Yesu.
Hey, ndio. Twende pale.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya watu, zina vinywa lakini hazisemi.
Hey. Hey. Zina vinywa Kuna acha hii msalaba hakina kazi kwanza. Hiki kiko na kazi gani?
Hakuna.
Hivi wewe kwanza ukitoka tu hapa sai sai ukutane kwa kwako kwa nyumba, bakutilie pale msalaba utasema nini? Baraka.
Hapana hata kidogo.
Utasema nini?
Utasema ni machafu hii.
Utakimbia mademo. Sasa mkamate kanisa ya Mungu mteko nini ya msalaba. Sio kama mnapotea.
Kweli kabisa.
Kanisa ya Mungu hawezi msalaba. Msikie mngana janamu. Yesu yuko nakuja. Kama unaona kanisa yenye iko msalaba toka. Amena.
Amen.
Yesu ashakatufia juu ya msalaba. Yeye alikubali atundikwe hapa juu ya wewe upate wokovu. Ilikuwa ni sembole ya laana. Yesu akatuokoa. Hapo tena bado kutuokoa nini na msalaba. Chakombolewa kwa laana gani ya msalaba? Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Wanapeleka msalaba. Wanakwenda wapi? Jehanamu.
Tena.
Amen. Ni watu wa juu.
Amen.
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 Hakuna nabii wa Biblia alizikiwaka nini na msalaba. Hakuna mtume ataka nini na msalaba. Mweye mmetosha wapi? Yesu akasema kwamba mtu akitaka wanafunzi wangu ajikatae nini yeye mwenyewe. Afanye nini?
Ajitwike msalaba wake.
Achukue msalaba wake nani fuate. Wewe ya Yesu taweza upeleke ya kwako peke.
Hapana.
Msalaba ambao utapeleka kubali wacha dhambi juu ya Yesu Kristo. Ujitenge na dunia, umpendeze Mungu. Ndio msalaba ambao Mungu anataka upeleke. Hapana ya plastiki, hapana ya mbao, hapana yote, tupa mbali. Amen, amen.
Amen.
Hii yote hivi ni vya kuponda ponda, hakuna kitu ndani. Sema amen.
Amen.
Niko naangalia huyu karibu huyu hapa. Amen.
Amen.
Sasa shuka jinsi Zaburi 54.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya watu, zina vinywa lakini hazisemi.
Twende pale. Twende pale. Ziko na vinywa. Eske hii sanamu hapa haina kinywa?
Iko na kinywa, iko na kinywa.
Haina kinywa. Bonjour maman. Butatu. Miazi. Msingo. Misaobene. Good morning. Inasema. Inasema.
Hapana.
Haisemi. Watu senke. Unalamukia kwa seme. Utume neema sisi wakosefu. Mapepo hii. Amen. Shuka chini.
Zina vinywa lakini havisemi, zina macho lakini hazioni.
Ziko na vinywa. Havisemi. Zina macho. Utawazia kama na kuangalia sana kuona. Inaona.
Hakuna.
Kumbe ni vile vikanga ndege wa mshamba. Unabijua? Babitakaye. Babitakaye. Ndio nini vikanga ndege ndio mshamba mpunga tu. Unaona eh? Sana mtu donge ndege ziko mtu ule kumbe kwa mtu. Ndio hivi hivi masanamu hivi. Amen.
Amen.
Hamna uzima ndani yake, shuka bila chini.
Zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii.
Ziko na macho. Twende pale. Na masikio. Nasikia hizi.
Hakuna.
Bonjour. Twende.
Zina pua lakini hazinusi.
Zina pua. Papa hata unyambe kara san degree hapo. Upiga mifusi 100.
Utasikia?
Hakuna.
Utasikia?
Hakuna.
Utasikia?
Hakuna.
Amen.
Amen.
Hata sipakale maji utasikia.
Hakuna.
Wewe peka mbali vitengeneza. Angalia Kumbukumbu la Torati verset 15 sema nini?
Kumbukumbu la Torati verset 15.
Twende pale.
Naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Hey.
Kumbukumbu la Torati 25:15 yake.
Ndio.
Inasema hivi. 27:15 inasema alaaniwe mtu anayefanya sanamu ya kuchonga, Alaaniwe.
Alaaniwe abarikiwe. Ili kweli pape komunini?
Laana.
Pape komulana.
Mlaana.
Kwanza papote yote komulana.
Ndio.
Juu inapupia dunia masanamu ya kuchonga. Amena.
Amen.
Bako mulaana. Na wewe pia uko mulaana.
Ndio.
Sasa neema yako juu ndio unasikia utoka vile miungu, na kama utatoka unakufa, hukumu ya Mungu inakungojea. Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili milele yote.
Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili sana.
Hapana, hivi hivi utashangilia papa, hivi ni mapepo hivi. Hivi utashangilia na hivi. Amena.
Amen.
Angalia Isaya 46.
Isaya 46:5.
Twende pale.
Na isoma kwa jina la Yesu Kristo.
Twende pale.
Iko Isaya 46:5 yake inasema.
Ndio.
Inasema hivi. Mtanifananisha na nani?
Mungu asema kwamba mtanifananisha na nani?
Na kunifanya sawa naye?
Na kunifanya sawa naye?
Au kunisawanisha tuwe sawa sawa?
Twende pale.
Wanatupa tupa dhahabu kutoka mfuko na kupima fedha katika mizani.
Ndio.
Wanalipa mfua dhahabu.
Ndio.
Akaifanya Mungu. Wanaanguka.
Wanaanguka.
Ndio wanaabudu.
Wapata nani? Mfua dhahabu wafanya kufanya nini? Mungu. Wanaanguka. Wafanya nini? Wanaabudu. Shuka.
Wanamchukua kwa mabega.
Shuka nini kwa mabega?
Wanamchukua na kumsimamisha katika pahali pake.
Pamoja ni nafasi moja. Pale pale nafasi moja tu.
Akasimama pale pale.
Tena wanamjengea kwa nyumba, bamtilie na kura. Amena.
Amen.
Ndio baba na hapa mvua ikinyesha hata kimbia. Yuko pale vile juu tu ile mvua ifanye nini iprotege.
Akasimama pale pale. Haondoki kwa pahali pake.
Na kuna nafasi nyingine bamtilia na zamu ya kumchunga. Zamu ndio hapo nini anachunga hiki sanamu hiki. Amen.
Amen.
Shuka pale vile.
Ndio mmoja atalia kwake.
Mama, mtoto yangu masomo alifukuziwa. Unisaidie Mama. Itafanya nini?
Na ajibu.
Ajibu. Inakuwa tu vile tu, je n'ai rien. Unaanza omba, unaomba mpaka utoke unafanya nini, unachoka unaenda. Nakiangalia kuni. Nakiangalia peke watu unaenda. Lakini umesha kufunga akili yako, basha kuta nini? Majivu kusura. Manini? Majivu kusura. Ulikuwa ile majivu. Bale mtu majivu kusura hivi. Bale bote basha kufunga akili zao. Banafungwa mu puissance romaine. Banafungwa mu domination romaine. Hata wakwambie injili ya Yesu Kristo usisikie. Mpaka mbingu zo peke zikutembelee ndio utasikia.
Ndio.
Kila mtu ashaka mta majivu kusura. Hata kama ubiri injili namna gani, umwambie ili masanamu huko ndani, uje kufa mwa masanamu unapotea, hata kusikia. Juu ni kuni ya jehanamu.
Ndio.
Mpaka mbingu zifungule pepo yake. Kumjua Mungu ni neema. Amen, amen.
Amen.
Shingo kutana mtoto mdogo aende abatiziwe. Mbatize mtoto mdogo, bebe mumbatize. Nouveau né. Wanampeleka bambatiza meko kichwa. Sasa ukutana baba mzima mandevu ambaye papa ushabatiziwa? Ndio, ushabatiziwa. Batiziwa wakati gani? Nibatizwa wakati ningali mdogo. Ulionaka? Ah, hapana. Mama na papa ndio wananiambia yake batiziwaka. Yeye mwenyewe ajui kama batiziwaka. Maana system ya mtoto mdogo abatiziwe. Donc Rome wa puissance ikaimpose comme si serikali inakuwa inaambia wazazi waende waandikishe watoto wao kwenye serikali. Roma nao pia ilikuwa impose mtoto mdogo abatizwe. Amen.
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 Rome dini yake Katoliki. Maana ya Katolika ni nini? Ni kwa watu wote. Iko église universelle. Ilikuwa na oblige monde mzima Katoliki. De 1717, le premier protestant atoka Katoliki alikuwa Martin Luther.
Amen.
Amen.
Ava yeye wengine walikuwa babesha, lakini abakuresire misio ya kwao. Juu balikuwa banatoka donc banaongea marere ya Rome, Rome fanya nini iliwaua. Martin Luther yeye akaenda kaandika na synthèse. Akaenda akafishe. Amen.
Amen.
Kila mtu anakwenda kuya pale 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 anaangalia makosa ya Roman Catholic. Wakati yeye aliandika selo yenye yeye alionaka. Msamaha ya pesa vyote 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 alionaka vya mingi wenye Luther akaandika. Ilikuwa 1517. Amen.
Amen.
Luther akajiopose na eklesia ya Roman Catholic. Amen.
Amen.
Akapingana na imani ya Roman Catholic. Luther yeye akaenda yake akakubali kuoa. Rome ilikatala padiri asioe. Yeye hata akaoa. Amen.
Amen.
Sasa yeye kumbe nilikuwa mjinga. Hii miaka yote ni mumioni sioi, yeye akaoa. Na wengi nakafunza kuoa. Maana Rome mbele ilibeka mapadiri basioi. Metokea zamani. Amena. Ndio uone kama sio kanisa ya mitume.
Amen.
Zamani walioa. Iki kaimpose basioi. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Nani katika kanisa la Yesu Kristo bakina Petro na kadhalika, bakina Apotre Paul balienseigner je mariage. Balifunza kuoa. Abakusema kama mtu akikuwa mtumishi asioi. Angalia Timotheo wa kwanza. Askofu ni mtu anapaswa kuwa na mke au asiwe na mke. 3:1.
Timotheo wa kwanza 3:1.
Ndiyo.
Naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema hivi: ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema, basi imempasa
Ndiyo. Neno la kuaminiwa. Mnataka askofu anaona kazi njema, basi mbele askofu awe
askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja.
mume wa mke mmoja. Ndio vile askofu awe mume wa mke, askofu huyo awe.
Ndiyo, mmoja. Ndiyo.
Swali nini? Askofu gani wa Katolika mwenye yuko na mke officiellement?
Question.
Mwenye yuko na mke kiwazi, mwenye ameunga ndoa ikaonekana wazi na mke, askofu gani wa Katolika? Biblia inasema mtu akitaka kazi askofu anatamani nini? Kazi njema. Askofu anapaswa kuwa mume wa mke huyu mmoja. Sasa swali kwa ndugu zetu wa Roman Catholic, mtuambie askofu gani ambaye ana mke? Ninyi mnamjua wapi? Mnawaambia wasioi na uzinzi huko unajaa sehemu na sehemu. Amen. Ubakaji kila siku. Mambo hayo yako wazi, hata uende kwa internet partout tafute, utaona madossier na madossier za mapadri juu ya ubakaji viko wazi. Oh, sioi, usioi. Ile usioi ni evangelii, ni injili ya mashetani. Amen.
Amen.
Waambie mwenye mtu mzima asema wao sioi. Amena.
Amen.
Angalia Timotheo wa kwanza 1:1.
Timotheo wa kwanza 4:1 nasema, basi Roho anasema waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiliza roho za kudanganya na mafundisho mashetani, kwa unafiki wa watu wasema uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe
Ndio. Nyakati ya mwisho wengine wataikana imani na mafundisho. Wene pale. Ndio. Watazuia watu wasioi
na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
ambavyo Mungu
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
kila kiumbe wala kama Amena.
Amen.
Wataambia watu wasiowi ni injili ya mashetani au injili ya mashetani.
Ni injili ya mashetani.
Amena. Watu wakatacha chakula Mungu aliumba, Badventiste, wewe usikule nguruwe, twanga nguruwe yenye nyama bien.
Amen.
Sosi bloqué, haina magonjwa. Amena.
Amen.
Mjipange hapa, mtakuwa na maswali ya kuuliza, niwapatie muda ya maswali muulize. Masomo tunahubiri injili, tunapea watu na muda ya maswali ya kuuliza.